Karibu sana rafiki yangu, ndugu yangu ambao umekuwa pamoja nami katika mafundisho aina mbalimbali ambayo nimekuwa nikileta kwako. Lakini leo tunalo fundisho ambalo wengi linawatesa, na leo twende tukaangalie ni fundisho gani na hilo ni tatizo ni lipi ambalo linawatesa wengi. Kuna kijana mmoja ambaye hivi tunavyozungumza ameenda mahali alikuwa na shida, anatamani kupata kitu lakini amekosa kile kitu kwa sababu ya hilo tatizo ambalo linasababisha mtu asisaidike. Lakini hilo tatizo lenyewe ni lipi? Tatizo linaitwa mzaha. Ndugu yangu, rafiki yangu, haijalishi wewe ni mpenzi wa mzaha, jitahidi kuacha mzaha. Kwa sababu unapokuwa ni mtu mwenye mzaha, hata ukienda mahali ukasema umwambie mtu tatizo lako, hata kusikiliza, kwa sababu wewe ni mtu ambaye una mzaha. Na hata akikusikiliza, hata kusaidia kama vile ambavyo angekusaidia wakati uko serious. Kusema ukweli, mzaha sio mzuri hata kidogo. Siku zote ukitaka kusonga mbele kwenye mambo yote unayofanya, jitahidi kujitenga mbali na mzaha. Jikubali, jipambanie, ishi maisha yako wewe kama wewe, acha kutegemea mizaha yako ukidhani kwamba kwenye mzaha wako unaotumia ndipo watu wengine wataungana pamoja nawe kukusikiliza. Rahasha. Kwa sababu hata tukienda kwenye vitabu vitakatifu vikiwemo Biblia pamoja na Qur'ani, hamna sehemu imeandikwa kwamba utafanikiwa kwa kutumia mzaha. Bali mimi kama msomaji wa Biblia inasema utabarikiwa kazi ya mikono yako, utabarikiwa unakoingia na utabarikiwa unapotoka. Hamna sehemu ambapo nimewahi kusoma ambapo panasema nitakubariki kupitia mzaha wako ambao unauonesha kwenye kazi zako. Jitahidi sana kufanya mambo yaliyo mazuri bila kutengeneza kitu kinachoitwa mzaha. Ukiendekeza mzaha, unaweza ukampoteza mume wako. Ukiendekeza mzaha, unaweza ukapoteza mke wako. Ukiendekeza mzaha, unaweza ukapoteza kazi. Ukiendekeza mzaha, unaweza ukadharaulika na ukavuliwa nguo zako zote ukabaki kama ulivyodhaliwa. Yaani maana yake kwamba ukavuliwa heshima yako ukabaki mtupu ukiwa ni mtu mwenye kudharaulika. Kwenye heshima ndiko kuna future ya mtu. Hauwezi ukawa na future ya maisha yako alafu ukawa hauna heshima. Hauwezi ukawa na heshima alafu ukawa na future ya maisha. Hapana. Lazima kwanza uanze na future ya maisha ndipo utafute heshima, na ukisha kupata heshima ndipo uende mbali zaidi. Kuna watu wameingia darasani, wameenda kujifunza masomo aina mbalimbali, lakini walipata majibu na lile jibu lilikuwa linaenda sawasawa na swali aliloulizwa, lakini kutokana yeye ni mtu mwenye mzaha, ndiyo maana amejibu kimzaha, amejikuta amekosa jibu la lile swali aliloulizwa, hatimaye amekosa kazi na amekosa fedha, wakati kama angejibu kwa umakini angepata fedha na kazi, lakini kutokana yeye ni mtu wa mzaha amekosa vyote. Kuna mtoto alienda kucheza mpira. Alivyorudi nyumbani, mama yake akamuuliza kwa upendo, lakini akamchukulia kama mama. Hatimaye akamjibu kwa mzaha. Na alivyomjibu kwa mzaha, yule mama kile kitendo cha kujibiwa kwa mzaha kikawa kimemkwaza. Ule mzaha akaufikisha kwa baba yake na yule mtoto. Baba yake akaona sio sawa mtoto akalete mzaha kwa mama yake. Mtoto amepigwa kwa sababu ya mzaha. Na yule mtoto kama angejibu vizuri kwa mama yake pasipokuwa na mzaha, asingepigwa na baba yake. Lakini amepigwa na baba yake kwa kusema mambo ya mzaha. Na wakati alivyomaliza kupigwa, ameanza kulaumu na kusema baba hampendi, kwa nini amempiga wakati anajiona amemjibu mama vizuri, kumbe amemjibu kwa mzaha.
Neno mzaha ni neno ambalo ndani yake lina ukakasi mkubwa, lina upana mkubwa sana. Lakini ukija kuangalia, mzaha ni neno la kawaida tu, lakini lina maafa makubwa. Twende kwenye ukweli. Ukweli ni kwamba unapokuwa ni mtu ambaye uko serious, uko mbali na mzaha, lazima utakapoingia utaheshimika. Hata kama wewe hauna chochote, hauna mali, hauna fedha, hauna mke, hauna mtoto, uko kama ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, lazima utaheshimika kwa sababu mambo yako unayaendesha katika hali ya userious. Kwa sababu hata huyo baba mwenyewe ambaye yuko kwenye familia akitaka kuleta mzaha kwenye familia, mbona hata mtoto atamvua kofia hata akiwa kwenye umati wa watu, kwa sababu yeye anajulikana ni mtu mwenye mzaha. Ndugu yangu, jitenge mbali na mzaha, ili yule ambaye anakutazama kwa dharau aweze kukuheshimu, kwa sababu na wewe umejiheshimu, umejitenga mbali na mzaha. Ninakwambia hivi, acha Mungu azidi kukufanikisha na kukubariki, kwa sababu umejitenga mbali na mzaha, umefocus na mambo ambayo unataraji kuona mwaka kesho Mungu akitimiza. Kwa maana hakuna mtu yeyote ambaye anapenda kuona mwaka hadi mwaka bila kuona baraka zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi niliyepo hapa ninakuombea wewe, na huku nikisubiri Mwenyezi Mungu abariki kazi ya mikono yangu, akubariki na wewe, kwa maana anavyokubariki wewe ndivyo nabarikiwa na mimi. Asante.